Mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Zuchu.
Yep, Zuhura Kopa.
Bwana, Zuchu ni tunaweza tukasema ni moja kati ya wanawake kwa sasa hivi Tanzania wanaoishi maisha ya kifahari.
Kwa mabinti wadogo wenye miaka si ana miaka 30 huyu, kwa sababu ameanza harakati zamani, alafu naambiwa ana miaka sure.
Ndugu yangu alisema ana miaka 24.
Huyu Zuchu 24, 24, 24 maanake ni wa mwaka 99, 97 huenda, lakini possible inawezekana, lakini harakati zake sasa watu
Sasa unasemaje miaka? Kwa hiyo analingana na Diamond ndugu yangu.
Harakati ameanza zamani sana, kwa sababu mimi kuna shindano yupo na kina Nandy si mara matekno si nini na kusoma vyuo na kuzunguka kote na kuja na kanyaga na ukawa safi na miaka 4
Sema sasa aliposemaga hivyo watu wakapigaga mahesabu, ila Watanzania bwana, kwani mpigie mahesabu mtu?
wakaanza umekaa Wasafi miaka 4 ya kwa sababu miaka 24 unaweza miaka 4 za Wasafi, maana yake ameingia Wasafi akiwa na miaka 20. Miaka 20 umesoma ukaenda mpaka Machina kule Maindia wapi kule miaka mingapi shule ya msingi usoma mpaka unajua wanapiga tu hesabu za haraka haraka na sema huyu anatudanganya, kuna kitu hapa. Kuna kitu hapa kiko sahihi, huyu takwimu zake zimekosewa zirudiwe.
Lakini wewe unamuonaje?
Labda kwenye miaka 28 hivi au 29 kushuka chini, mwisho wa 27.
Sasa ana miaka 24 sasa.
Okay.
Na hivi ana miaka 24. Sasa kama akina Ambalulu wana miaka 24 usemi. Kina Gigimana wana miaka 24 usemi.
Hao wote
Hamisa ana miaka 26 usemi.
hao si waongo waongo. 27. Wale waongo waongo tu.
Tanasha ana miaka 25 usemi.
24 ndugu yangu.
Sasa hivi watu ni
Tanasha mbona una miaka inabaki pale pale. Mwaka huu mwezi wa 7 kasherehekea miaka 26. Basi hivi anatafuta miaka 28.
sasa hivi watu watukui, yaani sasa hivi watu ukubwa ni aibu.
Watu wanajirudisha nyuma. Kwa hiyo Zuchu ni miongoni mwa mabinti ambao mabinti wadogo ambao wameweza kufanikiwa kwa muda mfupi sana.
Ukubwa ni aibu. Sana.
Unajua mwanzoni katika historia yake anasema kwamba alifika point akawa anakata tamaa kabisa, anasema huyu mwamba Diamond hana mpango kunitoa.
Kweli.
Miaka 4 niko pale, unaona?
Kweli.
Amekaa tu pale anapambana. Yaani yupo tu Diamond sasa yuko busy tu. Zula upo, anaenda. Sasa bosi atanitoa lini? Kwa hiyo unaona kumbe iko ndo zinakuja.
Kumbe unapokaribia kukata tamaa ndo baraka zako zinakuja.
Kwa hiyo maana yake wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Usiharakishe mafanikio. Ukawa na haraka, nataka mimi nifanikiwe haraka. Mimi nataka niwe na hiki na hiki, yani haraka haraka yale mambo wanasema kwamba haraka haraka haina baraka. Kwa hiyo huyu hapa mtoto alivumilia, aliweza kukaa akasema kwamba fresh tu, japokuwa alikuwa anataka kukata tamaa. Lakini ndani ya mwaka mmoja, ndani ya mwaka mmoja tunamzungumzia Zuchu mwingine kabisa.
Zuchu amepata mafanikio.
Yaani Zuchu yani alikuwa ni kama anachelewa, akiona kina Nandy wanatoa magoma kila siku, anasema na mimi na nafasi ya kutoa ya kuimba. Lakini asipo kuja kuangalia kuzungumzia wasanii ambao wana subscribers wengi wa kike East Africa, Zuchu namba 1. Ukiangalia wasanii ambao wana views wengi YouTube, Zuchu namba 1 kasimama kwa madada East Africa. Kwaona ana mafanikio, yani ndani ya mwaka mmoja kuna wasanii ambao wamekuta kwenye game wengi YouTube kwa watoto wa kike.
Sasa hivi ndo mdada na views wengi. Wewe hata kuna miradi yote.
Hakuna kumfikia subscribe East Africa bana.
East Africa sawa.
Ndugu yangu.
Oh, wewe.
Wale wengine washa kitambo sana, lakini kwa mwendo anaoenda nao Zuchu atakuja wafikie na atawapita, kwa sababu Zuchu kibongobongo asivyo wanamkubali sana na East Africa wameshampokea.
Bwana, siku za hivi karibuni kulitokeaga na kesi gumzo kwamba bwana Zuchu ameshindwa kulipia kodi kwenye ile nyumba ambayo alikuwa anaishi mwanzo.
Okay.
Na yule dalali wanamuita dalali nani? Dalali kiongozi.
Kiongozi.
Alisema kwamba bwana pale ni kweli ametokapo, lakini yuko katika harakati za kutafuta tena nyumba nyingine ambayo ni nzuri zaidi.
Nyumba nyingine. Okay.
Watu wakasema, oh, sasa mnasema Diamond ana Zuchu anaingiza hela, mbona ameshindwa kumlipia pale aishi? Unaona, kumbe bwana alikuwa anatafuta nyumba bora zaidi kuliko ile ya pale mwanzo, na sasa hivi bwana anaishi kwenye bonge la White House, ambapo tunaweza tukasema kwamba hapa bwana kwa mwezi inaweza ikalipia pesa nyingi sana.
Ile. Sawa sawa. Okay. Sio yes.
Anaweza akalipia pesa nyingi sana.
Hiyo nyumba sio kwamba ni ya kwake.
Amna amepanga.
Hiyo nyumba ni yake, mimi naamini hivyo kwa sababu kipindi cha kwanza ile nyumba by the way ya kwanza alitoka yule nani yule Sheila ndo alikuja alimpandilia bei. Kwa manake yule Nabii Sheila alikuja nyumba alipenda akasema kwamba sasa ananipaga shilingi ngapi binti?
Yule Nabii.
Ananipaga laki kadhaa, kama nilikuwa nipa 100,000 kwa mwezi, akasema mimi nakuwa nipa 200,000. Sasa akasema sasa kama tuache hela wakati sisi ni biashara. Akabidi Zuchu kaambia kwamba sasa kodi imepanda inabidi ulipie hii.
Unaona, akasema mimi siwezi ku afford kama tulikuwa tumekubaliana hivi na hivi na hivi. Akasema sasa kama huwezi basi poa. Kwa hiyo yule dalali, ndio maana hata kina Kalima walikuwa wanamcheka Zuchu kwamba bosi wako ameshindwa, amepandiliwa na Bi Sheila, lakini bosi ameshindwa kulipia. Kwa hiyo bosi wako ameshindwa. Alikuwa amepata nyumba nyingine. Lakini yeye hapa kaiposti na ujumbe alioandika unaona kama hii nyumba ni ya kwake kabisa hii.
Hata kama za kupanga wanasemaga, by the way ameweza kuandika kwamba Mungu nina furaha sana. Mungu nina furaha sana, ubarikiwe sana. Alhamdulillah. Anasema mwaka mmoja tu kwenye industry, lakini angalia maisha ninayoishi sasa. Anasema mimi nimebarikiwa. Mwaka mmoja tu kwenye industry, lakini ona maisha ambayo anaishi sasa. Anasema usije kukata tamaa, mwisho wa mapambano ni kifo tu.
Yeah. Sidhani kama Zuchu anaweza kaandika kiki nyumba kupanga kaandikia maneno kama haya. Naamini kabisa nyumba ni ya kwake kwa sababu inawezekana
Amepanga.
Hajasema sema amepanga.
Yani hii nyumba sawa, kutokana na maelezo ya watu wa karibu.
Okay.
Wanasema Wakina Juma Lokole wanasema amepanga hapa.
Na nani na Zuchu? Kapanga.
Unaona bwana.
Okay.
Anasema kwamba siku zote usikate tamaa kuhusu kufanya kazi kwa bidii.
Sawa sawa.
Anasema kwamba I respect, kwamba I repeat, usikate.
Tamaa. Cha msingi we pambana. Pambana.
Sema wewe ni mimi, nakupongeza kwa sababu unawatakia wasanii mema. Hata nyumba za kupanga unasema hii yeye ya kwake.
Mimi hapana. Unajua tunaangalia, unajua kuna watu ambao wana ile wana watu wa attention. Mtu anaweza akapost kitu akasema kwamba ya mjengo wangu, alafu kuna mtu unajua umeona mtu akikiki sana. Kazuchu huenda japokuwa kayasema moja kwa moja ni nyumba yangu, lakini akasema kwamba angalia sasa hivi mwaka mmoja tu si
Sasa niishi maisha mazuri ndugu yangu, kwani kusema kwani
sasa maisha nyumba sio leo yupo kesho, leo yupo kesho hayupo, manake nyumba sio ya kwake.
sasa kwani kuna nyumba za kupanga, kuna nyumba.
Unasema kwamba wewe si tupostia, unasema kwamba nyumba si nini, huenda ni ya kwake, kwa sababu yote inawezekana. Unajua yanawezekana yote, mimi na uhakika kwa sababu unaweza kutafuta nyumba ukanunua, alafu kaifanyia finishing ukaimalizia. Kuna nyumba unakuta hata nunua hata nyumba ilikuwa haijakamilika akachukua hata milioni hata 400 au 300, inawezekana. Kwa mfano ile nyumba ilikuwa inaishi Esma, ambayo mama Dangote alitaka kumnunulia mtoto wake wa kike ambaye ni Esma, akamwambia naichukua ile nyumba, lakini akashindwa kufika bei, akataka milioni 400, lakini ile nyumba ni kubwa sana, alafu ni ya ghorofa. Unaona sasa ile nyumba kwa mfano ile labda na yeye Zuchu alikuwa na nyumba, alipata nyumba hivyo hata milioni hata 200 akaimalizia mambo ya finishing nini, inawezekana. Kwa hiyo mimi huwa naamini kabisa anaweza kuafford kununua nyumba hata ya hivyo.
Amekuja akaposti tena video nyingine, akaja akasema kwamba White House by night.
Muonekano wake
Muonekano wake unavyokuwa, of course watu bwana wanaishi maisha mazuri sana. Au sio?
pako fresh mno. Yep.
Ya pako fresh sana. Kwa hapa bwana, hata kama mtu bwana unaambiwa bwana hapa kwa mwezi utalipia milioni 2-3.
Okay.
Basi unatoa. Kwa sababu panaonekana pako good kweli kweli.
Kweli. Nyumba ni classic kweli kabisa.
Nyumba classic. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.